Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Neema Modeste. Namshukuru Mungu nimejifungua mapacha. Yaani nilifika nikafika tu na fyatua.
Fyatua mapacha.
Nakumbuka baba aliniambia nishaye kutoa ushuhuda hapa, nilikuwa nasumbuliwa na nyama sehemu za asili. Nikasema nitaweza kujifungua. Baba akaniambia kwamba jiamini utafika unajifungua. Ni kweli nilifika tu najifungua, nilienda saa 4 nikajifungua huo muda saa 4. Niliowakuta wote, yani niliwaacha hadi manesi walishangaa. Nilifika najifungua wa kwanza na mwingine tena nikakaa kidogo nikajifungua. Nilijifungua vizuri, namshukuru sana Mungu.
Wa kwanza anaitwa nani?
Elikana.
Elikana. Na huyo
Wa pili anaitwa Eliza.
Huyu wa kiume
Ndio huyu wa kiume anaitwa Elikana.
Elikana, yule Eliza. Umependa jina la Queen ya. Mungu akubariki sana Elikana na nani na Eliza. Mungu awabariki sana watoto wakue. Umefyatua.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema Charles, natokea Shunu.
Angalia watu kule, unaogopa nini? Umeshachumbiwa tayari, sasa unaogopa nini? Mchumba unaye, kwani una wasiwasi gani? Ehe.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu kwa wiki aliyonitendea. Siku ya Jumanne nilipigiwa simu, kaka yangu amefariki Shinyanga.
Nani?
Kaka yangu
Alikufa, alifariki?
Alifariki.
Alikufa.
Sikwenda mimi, nilienda huko Manzese tu kwa dada yangu. Ilipofika muda wa saa 9 mtoto akawa analia, alikesha analia, na siku ya Jumatano alikuwa analia, alishinda na kakesha analia. Alhamisi hivyo hivyo tu. Ijumaa ndo nikaja hapa, akaombewa na mtu wa Mungu akampaka mafuta. Alikuwa na upele mtoto, alitokezea siku ya Alhamisi, na huo upele niliuota siku ya Jumanne, nikauona kwenye ndoto. Siku ya Alhamisi ndo ukatokezea huu upele. Sasa hivi mtoto wangu amepona.
Amepona. Au ali tena?
Nilipokanyaga tu hapa siku ya Alhamisi mtoto akanyamaza. Sasa hivi hali amepona kabisa na upele umekauka.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa hayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veronica Singu. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Jamani, mimi nilikuwa nateseka, nilikuwa na mapepo hata hayahesabiki, lakini nimekanyaga hapa nimepona. Mpaka sasa hivi nafanya kazi yoyote ile naweza, lakini nilikuwa nikifanya hata kazi kifua kinabana, mara kiuno, mara mgongo. Yaani sasa hivi namshukuru Mungu, nitoka nimekanyaga hapa nimepona. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angelina Lesirwa. Namshukuru Mungu, wanangu walikuwa wanaumwa wote wawili, lakini wamepona. Hapa nikaombewa, lakini nilianza hospitali. Nimaliza kama wiki 2 hivi, watoto kila wakitumia dawa hawapati hata nafuu. Lakini nashukuru Mungu, zile ibada za Alhamisi nilikuja nikaombewa na watoto wangu wakawashika mkono, wamepata nafuu, sasa hivi hawaumwi, wanaendelea vizuri. Namshukuru Mungu sana.
Amina. Umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth. Kwa majina naitwa Elizabeth Charles. Napenda kumshukuru Mungu kutoka madhabahu hii imeshanipatia mtoto.
Ni jambo la kushukuru Mungu sana.
Umefanyaje?
Nimepata mtoto.
Yuko wapi?
Si huyu hapa,
Kwa hiyo siku zote ulikuwa hujashuhudia?
nilikuwa nimeshuhudia tu kwenye kujifungua.
Haya, kwa hiyo mtoto anaitwa nani?
Anaitwa, wewe ndio ulimpa jina, anaitwa Joyce.
Eh? Anaitwa Joyce.
Joyce.
Joy. Haya mama, Mungu akubariki.
Na kitu kingine nashukuru Mungu. Yaani mimi kipindi nakuja hapa nilikuwa na mapoza. Yaani kila kitu kilikuwa ovyo ovyo. Hadi mpaka kwenye jambo la ufugaji, yani kila kitu nitakachofuga kinakufa. Nikifuga mbuzi anakufa, nikifuga ng'ombe anakufa. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu. Lakini sasa hivi kuna soma, siku moja baba alisema kaanzisha hata kufuga kuku. Nikamfuga huyo kuku. Huyo kuku kwa kweli wale vifaranga wote wakakua. Walipokuwa nikapata mtu wa kubadilishana kutoka kuku ikawa mbuzi, ikawa mbuzi, mwisho wake zile mbuzi zikazaana. Basi wote na familia yangu tukaambizana tubadilishe, maana mbuzi ni wasumbufu, bora iwe ng'ombe. Sasa kupitia kwenye mbuzi tukatoa wanaita malimbuko, tukauza mbuzi, tukakata fungu, nilirejeshe katika madhabahu hii, na kingine ndo nikaanzisha ng'ombe tena. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sasa hivi una ng'ombe kutoka vifaranga, kuku, mbuzi, ng'ombe.
Ndio.
Wengine hawajui, labda eleza tena. Hawajaelewa wengine. Kutoka vifaranga, kuku, mbuzi, ng'ombe.
Ikawa ndio.
Umeona? Na alikuwa na mtoto, mtoto amempatia hapa, Mungu amembariki sasa.
Nimepatia hapa kila kitu, yani nakipatia.
Waambie wengine hawaaminiga.
Jamani, naomba waamini,
Muaminia sasa hata kulia ukiweza.
wanaamini kwa kweli. Ni jambo la kushukuru Mungu kwa hiyo baba, nimekata ile fungo nimemleta.
Amina. Amina. Mungu akubariki sana.
Jana nilifika mahali hapa, yale maombi ya jana, nilikuwa nikisumbuliwa sana pale nyumbani na mbu. Yaani wale mbu walikuwa wakinisumbua sana pale ndani, nina neti, lakini walikuwa kuweza kuingia maelfu ya mbu. Kwa hiyo usiku kucha nilikuwa silali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ninajiuliza hawa mbu ni mbu wa namna gani na wanapitia wapi? Majibu ninayakosa. Kwa kweli nimehangaika sana sana, lakini kwa yale maombi ya jana, wakati natoka hapa nafika pale nyumbani, maana alikuwa anatabiri mida ya saa 12, yani nasikia mbu analia pale ndani, yani wanalia kwa sauti ya nguvu sana, yani kiasi cha kwamba hata ukiingia pale ndani, kama unaingia unaongea, unaweza ukashangaa mbu wameingia mpaka mdomoni, kwa jinsi walivyokuwa wengi jamani. Lakini jana nilipofika pale ndani sikuweza kusikia kelele yoyote ya mbu. Nikaanza kujiuliza, leo imekuwaje? Mbona hawa mbu leo siwasikii? Tayari nikakumbusha ya kwamba nilikuwa kwenye maombi. Basi nikaendelea kutulia huku nikimsihi Mungu, naomba Mungu azidi kunipigania. Tumefika muda wa kulala usiku na wanangu, sijaweza kuona mbu yoyote pale ndani. Tayari nikagundua kwamba kumbe ilikuwa ni nguvu nyingine. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hilo. Pia nimeweza kufuatilia sana maombi ya mtu wa Mungu, maombi ya usiku, ile mida ya saa 8. Mtu wa Mungu amekuwa anapokuwa anahubiri huwa anamsikiliza sana. Siku moja nikajiuliza, hasa huyu mtu wa Mungu mbona anapomaliza maombi huwa kuna watu ambao anawataja ya kwamba naona kuna mtu ana shida hii, we mwenye shida hii umefunguliwa, naona kuna mtoto analia, huyo mtoto hivi na hivi amefunguliwa. Nikamwambia Mungu, Mungu, ninaomba na mimi kesho mida ya saa 8 uniamshe, ninaomba mtu wa Mungu aione shida yangu. Kweli ilipofika mida ya saa 8 nikaa nimeamka. Na lengo la mimi kuamka ni kwamba ninaomba ili mtu wa Mungu aweze kuniona na mimi huko nilipo. Jamani wapendwa, Mungu ni wa ajabu. Basi nikasema hii saa 8 nimeamka, ngoja nifanye maombi. Itakapofika saa 9 nataka nitulie niweze kusikiliza maombi ya mtu wa Mungu. Kweli imefika ile saa 9 nikatulia. Sasa nikasema kwamba Huko alipo mtu wa Mungu huwa anaona. Hebu naomba na mimi leo sintolala, leo ninataka nikae. Yaani anione jinsi nilivyo hivi hivi anitaje. Jamani wapendwa, Mungu ni wa ajabu. Basi mtu wa Mungu amemaliza, akaanza kutaja baadhi ya watu waliokuwa wakisumbuliwa na matatizo, akataja wote akamaliza. Nikabaki najiuliza, bado namwambia Mungu, naomba mtu wa Mungu anitaje. Jamani, Mungu ni wa ajabu. Baada ya dakika kama 3 mtu wa Mungu akasema, we mama, na kuona hapo unayejiuliza. Kwanza naona umekaa, naona unajiuliza kwamba mbona mimi hataji tatizo langu? Nimesha kuona, umeshafunguliwa. Wapendwa, yani pale pale niliogopa kwanza. Yani kwa kweli sikuweza kuendelea na jambo yote zaidi ya kuchukua shuka na kujifunika, sikuhitaji tena kumsikia mtu wa Mungu maana nilitetemeka. Nikasema mtu wa Mungu kumbe kweli ana nguvu ya ajabu. Bado haikutosha hapo wapendwa. Siku moja nilikuja tena mahali hapa. Baada ya kufika mahali hapa, mtu wa Mungu alikuwa akihubiri, neno lilikuwa linasema kwamba ombea hatua zako. Akasema jamani, naona kuna mtu na mke wake mahali hapa, ninawaona, niliwaona siku moja katika maombi. Walikuwa wakibishana sana. Huyu anawasha redio, huyu anazima. Huyu anawasha redio, huyu anazima, mpaka kulipambazuka. Siku hiyo ndio nilikuwa nimekanyaga mahali hapa tena, nikasema mbona mtu wa Mungu tena na leo amenihubiri mimi? Kwa kweli alinipa wakati mgumu sana. Akasema lakini ipo siku atakuja atoe ushuhuda. Jamani, siku hiyo kwa kweli nilikuwa ni mimi. Nilikesha wapendwa na mume wangu. Yaani mimi nilikuwa nikiwasha redio kwamba nimsikilize mtu wa Mungu. Mwenzangu anaenda anawasha asikilize bongo. Kwa hiyo wapendwa, yani mpaka kulipambazuka mwezi amini. Kila mtu akaenda kwenye kazi zake. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu, maana Mungu ananitendea matendo ya ajabu katika kila shida ninayoipata pale ndani. Iwe nina ugomvi wa namna yoyote ile, yaani uwe mgumu.